Nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini?
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu Gata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Bwana.
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote shukuriwa kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako wayatende katika siku hizo chache za maisha yao.
Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau.
Hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi, wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu. Watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya hawataugua. Magonjwa tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Mpendwa, njoo turudi nyumbani, asubuhi yaja tuyakimbie ya dunia. Atakayekosa hapo kweli ni hasara. Haya matatizo ni mitego ya shetani ili tushindwe kufika nyumbani kwetu pazuri. Lakini kwa jina la Yesu tumemshinda, tunaenda.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Mambo mengi ya kupata ndugu, yanayokuumiza moyo, hata ukimwomba Mungu waona kama vile amekutenga. Maisha magumu, shida tupu, wabebeshwa dunia nzima, unapapasa hapa na pale bila kupata msaada.
Imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele, uendako nako giza, umekosa matumaini, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Umesongwa nazo shida nyingi, lakini mkumbuke Ayubu alivyozidiwa nayo majaribu, akasimama imara. Tabu yako imefanywa wimbo nao waumini wenzako, sawa na wale marafiki za Ayubu walivyomcheka. Usiiruhusu shida yako kukunyakuwa mkononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yupo. Magumu atarahisisha, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele, uendako nako giza, umekosa matumaini. Usiiruhusu shida yako kukunyakuwa mkononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yupo. Magumu atarahisisha, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji
Wanikimbia, wewe nimekupata, nitakushikia.
Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Nakukaribisha Bwana, uyatawale maisha yetu ya kila siku, tufundishe kupanda mbegu za upendo wa dhati, mwisho wa nyakati
tuweze kuvuna matunda ya ukamilifu.
Kamilisha upendo wa waliooana, dumisha ndoa zao, furaha itawale. Wana bembeleza unyonge na udhaifu wao,
Familia iwe mwanga wa mbingu kuu. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Yewe, yewe mwana w'umuntu, umva amagambo y'Uwiteka. Ati ninjye waremye iyi si, isi n'ibyuzuyemo byose. Nyuma y'ibyo byose, fata umukungugu w'isi, ndiremera umuntu. Namuremye mukunze, murutisha ibindi biremwa, muhano kugira ishusho yanjye. Ariko kubwo kwifuza kw'amaso ye arangomera, itandukanya n'ubwiza bwanjye, arigendera.
Umva imirindi y'Uwiteka, aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Umva imirindi y'Uwiteka, aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo.
Ese niki mwana w'umuntu gitumye uhemuka ku Muremyi, Mana bavuga ibahe ubundi maze iki? Mutima wanjye tuza, urye kandi unywe nta kibazo, uratunze ikindi se ni iki? Nyamara ntiwibuke ko iherezo ry'inzira zawe riri mu kuboko kwayo, niyitegeka.
Umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo.
None umva mwana w'umuntu, Uwiteka ni umunyambabazi. Ubwe yarirahiriye ati sinzibuka amafuti yawe. Nyuma y'ibyo byose nzabababarira bose abazangarukira bose. None bene data tugarukire Umukiza, ijwi rye rikiduhamagara. Tuzirikana yuko iryo jwi ntirihoraho, nimuze twitabe bigishoboka.
Umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Umva imirindi y'Uwiteka aragushaka. Yewe yewe, umva arabaza mwana w'umuntu, uri hehe? Uri he mwana w'umuntu? Urahamagarwa, uwakuremye aragushaka, garuka mu rugo. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka Hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Uamkapo mapema kila siku waenda kufanya kazi, baraka zake Bwana zinakufuata kwa namna ya ajabu. Mambo yako yanapoenda vizuri, hata ukafanikiwa, unajisifu hata unamsahau aliyekusaidia. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Lakini mambo ya duniani ni ajabu, ndugu, twende pole. Hakuna hata aliyepaswa kujisifu kwa mali alizo nazo. Ona matabibu wapo kwa kuwepo magonjwa duniani. Siku ikitokea magonjwa yakaisha, jiulize na ujijibu. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Mikono hii tumepewa naye Mungu ili ikafanye kazi, lakini ni Mungu pia aliruhusu wengine wasiwe nayo. Umeshawahi jiuliza maswali kama hayo bila jibu? Kafanye kazi ndugu, lakini ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau.
Moyoni mwangu ninashukuru jina lake Bwana, na roho yangu inafurahi sababu Pendo lake alitupenda sisi wanadamu. Oh, alitupenda akamtuma Yesu mwanawe aje atuokoe. Oh, Mungu wangu,
Mungu wangu, Bwana wangu,
ulitupenda
ulipenda ulimwengu,
ukamtuma
ukamtuma mwana wako Yesu aje atukomboe.
atukomboe. Tunasema asante Baba, asante sana, asante sana.
Nasi tunakushukuru sababu ya pendo lako.
Oh, Mungu wangu, oh Mungu wangu, ulitupenda
Mungu wangu, Bwana wangu, ulipenda ulimwengu,
kwa upendo ukamtuma mwana wako atuokoe.
ukamtuma mwana wako Yesu aje atukomboe.
Tunashukuru, asante Baba, asante sana, asante sana.
Nasi tunakushukuru sababu ya pendo lako.
Tangu sasa watu wa dunia wamshukuru Mungu, ametimiza ahadi yake, kweli ametupendeza, pendo lake halina kipimo. Oh, alitupenda bila shaka ametuokoa. Tumwimbie kwa shangwe, oh Mungu wangu,
Mungu wangu, Bwana wangu,
ulitupenda
ulipenda ulimwengu,
ukamtuma
ukamtuma mwana wako
atukomboe.
Yesu aje atukomboe.
Tunasema asante Baba, asante sana, asante sana.
Nasi tunakushukuru sababu ya pendo lako.
Oh, Mungu wangu, oh Mungu wangu, ulitupenda
Mungu wangu, Bwana wangu, ulipenda ulimwengu,
kwa upendo ukamtuma mwana wako atuokoe.
ukamtuma mwana wako Yesu aje atukomboe.
Tunashukuru, asante Baba, asante sana, asante sana.
Nasi tunakushukuru sababu ya pendo lako.
Tangu sasa watu wa dunia wamshukuru Mungu, ametimiza ahadi yake, kweli ni mwaminifu, pendo lake halina kipimo. Oh, alitupenda bila shaka ametuokoa. Tumwimbie kwa shangwe, oh Mungu wangu,
Mungu wangu, Bwana wangu,
ulitupenda
ulipenda ulimwengu,
ukamtuma
ukamtuma mwana wako
atukomboe.
Yesu aje atukomboe.
Tunasema
Tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Ambassadors of Christ twashukuru, lakini kwa wengi hatueleweki kutokana na mabaya yalotupata. Hivi kushukuru si jambo la busara, lakini ndugu, ukitulia na kujiuliza ya ajali ile, tungeweza kuangamia wote kwa pamoja, asiwepo hata mmoja wa kusimulia. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Majaribu kama haya yalikuwepo hata kwenye siku za mababu zetu, ila kwa yote walikuwepo mashujaa wanaweza kuitetea imani yao. Tuwake Mungu wakati wote, kwa yote hatujitegemei. Tukiwa hai, tukiwa mauti, tuwake tujualo ni moja kushukuru. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu.
Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu,
Yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Hosiana, Hosi, Hosiana, Hosiana, Hosi, Hosiana. Hahirwa uwamuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hosiana, Hosi, Hosiana, Hosiana, Hosi, Hosiana. Hahirwa uwamuje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose.
Umunsi umwe Yesu yinjiye mu murwa Yerusalemu mu cyubahiro cy'umwami w'abami. Abaturage b'uwo murwa basasa imyambaro yabo mu nzira hose Yesu yagiye anyura baririmba Hoziyana.
Bari bazi ko azanywe no kubakiza ingoma mbi zo mu isi, kuko yahanuwe ko ari we uzarengera ubwoko bw'Uwiteka. Ibyishimo bitaha mu mitima yabo, baririmba banyeganyeza amashami y'ibiti, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Nyamara we yazanywe no gutegura imitima y'abantu, ayigobotore mu ngoyi y'icyaha no mu rupfu rw'iteka.
Umunsi umwe bazatahe mu rugo iwabo baririmba banyeganyeza imisingi y'ijuru, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro, haririmbwa indirimbo y'akataraboneka izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe acyuye umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana, hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana, hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose.
Turasabwa twese gutegura umwambaro w'ubukwe wera, kuko nta n'umuzinjira atawufite. Nawe umutima wawe ni wo mwambaro Yesu akeneye kugira ngo akwandike ku rutonde rw'abazinjirana nabo ahera.
Nta gisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Suzuma intekerezo zawe mwene data, nanjye suzuma izanjye. Nta kizira kizinjira aho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambure ibizira byatubuza kugenda. Nta gisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Suzuma intekerezo zawe mwene data, nanjye suzuma izanjye. Nta kizira kizinjira aho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambure ibizira byatubuza kugenda. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro, haririmbwa indirimbo y'akataraboneka izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe acyuye umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana, hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana, hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana, hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose.
Hari isezerano ry'umugisha, mpagaze mu isezerano ry'umugisha, isezerano rya Yesu, isezerano ryo kwizerwa, yuko ijuru ryitaye ku byanjye byose.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Urate hose namamaze ibyo wakoze.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime nukuri Mwami.
Ukwiriye gushimwa.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Reka ngushime Mwami Yesu.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime.
Nukuri shimwa Yesu we, kubw'amaraso watumeneye, igitambo cyawe cyagize umumaro.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Murate hose namamaze ibyo wakoze.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime nukuri Mwami.
Ukwiriye gushimwa.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Reka ngushime Mwami Yesu.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime nukuri Mwami, wakoze ibikomeye.
Abiringira Umukiza mwese, nimuze tumuririmbire amashimwe, tumucurangire cyane, turangurure twishimye, ibyo yakoze ni ibikomeye cyane.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Urate hose namamaze ibyo wakoze.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime nukuri Mwami.
Ukwiriye gushimwa.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Urate hose namamaze ibyo wakoze.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime nukuri Mwami.
Ukwiriye gushimwa.
Yesu we warakoze, nukuri warakoze, reka ngushime.
Reka ngushime Mwami Yesu.
Ibyiringiro byanjye atari wowe n'ubusa, reka ngushime nukuri Mwami, wakoze ibikomeye. Kuna nchi pale ng'ambo ya ule mto, ni nchi nzuri na ya kupendeza, ndiyo nyumbani kwetu. Kuna nyimbo huko, ni kuabudu daima, malaika wapiga tarumbeta, natamani fika huko. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu, tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu, tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Nikifika huko nitapumzika kwa kweli, nitautua mzigo mzito, Yesu anipokee.
Zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Tutatembea shambani mwake Bwana, tuchume matunda tufurahie, tule mezani na Yesu. Atayapangusa machozi tulolia, kifo kamwe hakitakuwepo tena, tutakuwa washindi. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema Hosana, Hosana Yesu, haleluya, abudiwa. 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 Tunao ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake ametuleta umbali huu, akitubembeleza taratibu bila haraka. Oh, Mungu Kwa uhakika, hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote. Kila mmoja wetu yeye kivyake, kama angepewa nafasi kusimulia na kueleza ilivyo mbali Mungu amemtoa, utabaki mdomo wazi. Oh, acha wewe, watu wametoka mbali, tena mbali sana, mbali sana. Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote. Jambo moja najua na la uhakika, Mungu hakutuleta umbali huu wote akiwa nayo nia mbaya ya kutuaibisha. Hapana, Mungu wetu yu mwaminifu, makusudi yake ni mema kwetu. Basi tujitahidi nasi tusimwaibishe. Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashanga tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote.
Yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Ambassadors of Christ twashukuru, lakini kwa wengi hatueleweki kutokana na mabaya yalotupata. Hivi kushukuru si jambo la busara, lakini ndugu, ukitulia na kujiuliza ya ajali ile, tungeweza kuangamia wote kwa pamoja, asiwepo hata mmoja wa kusimulia. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Majaribu kama haya yalikuwepo hata kwenye siku za mababu zetu, ila kwa yote walikuwepo mashujaa wanaweza kuitetea imani yao. Tuwake Mungu wakati wote, kwa yote hatujitegemei. Tukiwa hai, tukiwa mauti, tuwake tujualo ni moja kushukuru. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, Yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau.
Hata unamsahau aliyekusaidia. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Lakini mambo ya duniani ni ajabu, ndugu, twende pole. Hakuna hata aliyepaswa kujisifu kwa mali alizo nazo. Ona matabibu wapo kwa kuwepo magonjwa duniani. Siku ikitokea magonjwa yakaisha, jiulize na ujijibu. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Mikono hii tumepewa naye Mungu ili ikafanye kazi, lakini ni Mungu pia aliruhusu wengine wasiwe nayo. Umeshawahi jiuliza maswali kama hayo bila jibu? Kafanye kazi ndugu, lakini ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu tulopewa. Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau.
Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa Amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu. Watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua. Magonjwa tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Mpendwa, njoo turudi nyumbani, asubuhi yaja tuyakimbie ya dunia. Atakayekosa hapo kweli ni hasara. Haya matatizo ni mitego ya shetani ili tushindwe kufika nyumbani kwetu pazuri. Lakini kwa jina la Yesu tumemshinda, tunaenda.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi, wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu. Watakatifu
Picha kwa watakaofika kwetu mbinguni, kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Mpendwa, njoo turudi nyumbani, asubuhi yaja tuyakimbie ya dunia. Atakayekosa hapo kweli ni hasara. Haya matatizo ni mitego ya shetani ili tushindwe kufika nyumbani kwetu pazuri, lakini kwa jina la Yesu tumemshinda, tunaenda.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu, sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Hosiana, Hosi, Hosiana, Hosiana, Hosi, Hosiana. Hahirwa umwami mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hosiana, Hosi, Hosiana, Hosiana, Hosi, Hosiana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose.
Umunsi umwe Yesu yinjiye mu murwa Yerusalemu mu cyubahiro cy'umwami w'abami. Abaturage b'uwo murwa basasa imyambaro yabo mu nzira hose Yesu yagiye anyura baririmba Hoziyana.
Bari bazi ko azanywe no kubakiza ingoma mbi zo mu isi, kuko yahanuwe ko ari we uzarengera ubwoko bw'Uwiteka. Ibyishimo bitaha mu mitima yabo, baririmba banyeganyeza amashami y'ibiti, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Nyamara we yazanywe no gutegura imitima y'abantu, ayigobotore mu ngoyi y'icyaha no mu rupfu rw'iteka. Umunsi umwe bazatahe mu rugo iwabo, baririmba banyeganyeza imisingi y'ijuru, indirimbo zikwiriye Yerusalemu. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro. Haririmbwa indirimbo y'akataraboneka, izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe acyuye umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro N'icyubahiro biba ahasumba hose.
Turasabwa twese gutegura umwambaro w'ubukwe wera, kuko nta n'umuzinjira atawufite. Nawe umutima wawe ni wo mwambaro Yesu akeneye kugira ngo akwandike ku rutonde rw'abazinjirana nabo ahera.
Nta gisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Suzuma intekerezo zawe mwene data, nanjye suzuma izanjye. Nta kizira kizinjira aho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambure ibizira byatubuza kugenda. Nta gisigaye tugeze ku nkengero z'i Yerusalemu. Suzuma intekerezo zawe mwene data, nanjye suzuma izanjye. Nta kizira kizinjira aho hera, kandi buri muntu ku giti cye reka twese twiyambure ibizira byatubuza kugenda. Twegereje umunsi wo kuzimurirwa iwacu, umukwe n'umugeni we binjira mu cyubahiro. Haririmbwa indirimbo y'akataraboneka, izaririmbwa n'abamarayika, izaba ari indirimbo yo kwakira umukwe acyuye umugeni we. Uwo munsi tuzasezera ku isi y'ibyago, icyaha n'urupfu bizaba bikuweho by'iteka. Turirimba n'ijwi rirenga ry'icyubahiro, dufatanye n'abamarayika, dusingiza umwami w'abami kandi nyir'ubutware bwose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose. Hoziyana, Hozi, Hoziyana, Hoziyana, Hozi, Hoziyana. Hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka, amahoro n'icyubahiro biba ahasumba hose.